Kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu muhimu kilichoandikwa na Victory Attorneys and Consultants kinachohusu masuala ya corporate governance. Kikubwa tulichotoa katika hiki kitabu kinaenda kueleza maswali mbalimbali ya makampuni kuanzia uanzishaji wake, namna ambavyo wanatakiwa kutekeleza masuala mbalimbali baada ya usajili na hata pale wanapotaka kufuta makampuni. Lakini sio tu kuandika nadharia, lakini pia vitendo. Kwa kitabu kama jina lake linavyosema, Corporate Governance na Practices katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekiona katika kitabu hiki sio tu nadharia ila pia na vitendo katika utekelezaji wa sheria hizi za makampuni. Kitabu kitasaidia sana kwa nyanja mbalimbali wa Tanzania wote kuanzia wanafunzi, walimu, lakini watu wenye kampuni. Na kikubwa kitabu kimeandikwa kwa lugha rahisi ambayo itamsaidia mtu yoyote kukielewa na kujua namna anavyoweza kuanzisha kampuni, anavyoweza kuisajili na anavyoweza kuja kuifunga pale anapopaswa, lakini pia wajibu wake kama kampuni anaotakiwa kufanya wakati pale anapokuwa na kampuni, ikiwepo masuala ya kodi, ulipaji kodi na mambo mengine. Kwa TIC hii ni kitabu kikubwa sana kwetu kwa sababu tutaitumia kama tool au guide ya kuweza kusaidia wawekezaji ambao wanakuja nchini kwetu, ambao tunaona mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa anatia nguvu kubwa sana katika kuleta wawekezaji, na moja ya kivutio ni kuhakikisha sheria zetu ziko vizuri na zinaeleweka ili kuwafanya wawekezaji waweze kufanya maamuzi sahihi ya kuja kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo hii itatumika kama tool kubwa sana katika kusaidia wawekezaji wa nje na ndani ya nchi katika kuanzisha au kusajili miradi yao na kituo cha uwekezaji Tanzania.
Victory Attorneys and Consultant ni kampuni ya mawakili ambayo inafanya shughuli za huduma za kisheria hapa Tanzania. Leo hapa tunazindua kitabu ni kitabu ambacho kinaelezea sheria za makampuni. Ni kitabu ambacho kitatoa mwongozo na namna gani ambavyo watu waliopo katika sekta ya makampuni, maana corporate, ni namna gani ambavyo sheria nzima ya makampuni inaweza kutumika, miongozo mbalimbali, namna gani maamuzi ya mahakama yametafsiri sheria hii ya makampuni. Sisi tunafanya kazi hizi za kisheria kila siku, kwa hiyo tunakutana na changamoto katika utekelezaji wa sheria hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo katika wakati unafanya utekelezaji wa sheria hiyo au wakati una practice zinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tumeweza kucombine matatizo yote, changamoto zote, tukatafuta pia comparison ya nchi nyingine zinafanyaje na namna gani ambavyo wanatafsiri sheria ambazo zinafanana na za kwetu. Kitabu hiki kinalenga wanafunzi, mawakili, wanasheria, wakuu wa taasisi mbalimbali ambao wapo katika makampuni, kwa sababu sheria hii ni sheria ya makampuni. Kwa mfano kuna swala la tunaita surrender share, yani wewe una share zako lakini hutaki kuendelea kuwa nazo na wala hutaki kuziuza na unakuta pia hujazilipia. Sasa unataka uzirudishe kwenye kampuni, uondoke, uachane na hiyo kampuni. Sasa sheria yetu ipo kimya kwenye swala hilo. Lakini ukienda kwa wenzetu wa Kenya wanaruhusu, ukienda tumefanya comparison ya UK, tumeangalia pia US wanaruhusu, lakini katika mazingira fulani. Kwa hiyo tuna itaka serikali au tunaishauri serikali, na kwenye kitabu tumeandika kwamba ni vizuri serikali ikaazima na practice ya nchi nyingine na namna gani ambavyo tunaweza tuka incorporate, kwa sababu inafika kipindi mtu hataki kuuza wala hawezi kulipia hiyo share na anataka aondoke kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwenye nchi za wenzetu wanaruhusu, lakini kwa masharti fulani. Nimesema itagusa wanafunzi kwa sababu wanajifunza sheria za makampuni, na uzuri wa kitabu hiki ni kwamba inaangalia nadharia, lakini inaangalia pia vitendo, kwamba huku mtaani, huku kwenye kada ya sheria unavyodili na mteja unatakiwa kumshauri vipi. Kwa hiyo itasaidia wanafunzi kwa maana ya kupata knowledge kwenye upande wa theory lakini na practice, lakini kwa mawakili ambao wako katika kada hii ya makampuni, sheria za makampuni, watakuwa na uwezo wa kuwashauri wateja vizuri kwa kuwa tumejaribu kuelezea mambo magumu katika lugha rahisi. Kuandaa kitabu ni changamoto na sio kitu rahisi, kwa sababu unahitaji kufanya utafiti, unahitaji kuchapisha, Unatumia resources na mpaka hivi unaona tunazindua. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini hatuziangalii kwa sababu lengo letu kubwa ni kurudisha kwa jamii na kuona kwamba jamii inapata maarifa kama ambavyo kifungu cha 4 cha sheria ya TLS, moja ya jambo kubwa ni kurudisha kwa jamii. Kuna masuala ya kampuni kuwa na shareholder mmoja, yani mbia mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna sheria ipo lakini haijaanza kutekelezeka. Kwa hiyo tumejaribu kuonesha nchi nyingine na mataifa mengine na kesi katika mahakama nyingine ni namna gani swala hilo linaweza likatekelezeka. Kwa mfano, wanakuja wageni hapa, wametoka Dubai. Dubai wanaruhusu shareholder mmoja, mtu hataki kuwa na watu wawili, lakini sheria yetu inalazimisha kwamba ni lazima kampuni iwe na wabia wawili. Kwa hiyo ni changamoto, lakini kwenye kitabu tumetoa na ushauri pia kwamba na kuionesha serikali au mamlaka husika kwamba katika nchi nyingine ni vitu ambavyo vinafanyika na vinaendeshwa hivi na utaratibu wake uko hivi.
Kitabu ambacho kimezinduliwa leo ni kitabu ambacho kinatoa majawabu mengi kwa tasnia ya sheria, hasa kwa wanaofanya sheria za makampuni, yani corporate law. Sheria zetu kwa kiasi kikubwa zipo kwenye vitabu na tunafundishwa mashuleni, vyuoni, lakini ile practical aspect ya sheria kidogo hatuna vitabu kabisa. Sasa kitabu hiki nadhani kinakuwa cha kwanza ambacho kwa kina kimeelezea hatua kwa hatua kuanzia kuanzishwa kwa makampuni, kuendeshwa kwa kampuni, taratibu zote za corporate governance mpaka kampuni inapofungwa kwa maana ya liquidation ya winding up. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinatoa mwongozo bora sio tu kwa wanasheria, lakini kwa wanafunzi wa sheria, kwa wananchi na watu wa kawaida, kwa viongozi wa makampuni, directors, wafanyakazi wa makampuni, in-house lawyers, lakini kwa mawakili sasa ambao wanafanya sheria za makampuni, yani corporate law. Kwa kweli nawapongeza Victoria Attorneys and Consultants kwa kitabu hiki, kwa sababu pamoja na mambo mengine kwa kweli kitasaidia kukuza, tunasema kukuza mawanda ya kisheria katika jurisdiction ya nchi yetu, kwa maana kwa sheria za nchi yetu. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kwa kweli kwa kila anayefanya sheria za makampuni, awe ni mwanafunzi, awe ni wakili, awe ni mtu yoyote ambaye anapenda kujifunza uendeshwaji na wa kisheria wa makampuni, hiki kitabu sio cha kukosa. Inatakiwa kuwa ni daily manual ya kutembea nayo, kama vile mtu anatembea na kitabu cha dini. Hiki ni kitabu cha lazima kuwa nacho. Sheria zetu za makampuni zimekuwa na mapungufu makubwa kwa sababu ya mfumo wa kiuchumi ambao tumekuwa nao. Kama unavyojua, baada ya serikali kubinafsisha makampuni na mashirika yakawa mashirika ya umma, kulikuwa kuna gap kubwa sana ya taratibu za uendeshaji wa makampuni. Sheria ipo, lakini kwenye practice mara nyingi unakuta kuna mgongano. Ukisoma sheria lakini kwenda kwenye kuapply sasa kwenye practice unakuta kulikuwa kuna mgongano mkubwa sana. Either unakuta kuna watoa huduma kwa maana ya serikali na sheria au na taratibu kanuni ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa kitabu hiki kwa kweli kinaleta majibu, majawabu kama ambavyo nimesema, na kurahisisha sasa yale yote ambayo yalikuwa na mgongano kidogo. Kitabu hiki kimeleta majawabu na kuonyesha namna bora ya kufanya sheria za makampuni. Kwa hivyo kitabu hiki ni good source book kwa ajili ya sheria za makampuni.